Ni kwa nini umeyaruhusu? Sijui yatusononeshe, sijui yatufanyaje, yatokee haya yatusononeshe mioyo yetu. Wanamwambia Mungu, kwa nini umeruhusu? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sijui wanajua ni Mungu karuhusu, maana najua kuna Mungu karuhusu na shetani karuhusu, au wewe mwenyewe umesababisha. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini mimi siongelei wale sasa hivi, lakini nazungumzia kwamba wao wakasema, ni kwa nini Mungu umeruhusu nipitie haya? Wakati mwingine lazima tujihoji, kwa nini tunapitia kwenye mambo kama haya? Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, jihoji, usilizike tu katika yale ambayo unapitia, unasema ni ya mapenzi ya Mungu. Si kila kitu ni mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Mengine yanatokea kwa sababu wewe umesababisha. Jamani, Bwana tusaidie. Jamani, Bwana tusaidie.
Amen.
Ninachosema ni hiki ninapomalizia, kwamba kuna wakati mtimilifu wa Bwana kufanya mambo yatimie. Jamani, Bwana asifiwe. Na Bwana akiruhusu hayo mambo yatimie, nataka nikwambie hakuna wa kupinga, hakuna wa kurudisha nyuma. Kama Mungu amekwambia yes, hakuna kusema no. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akikupandisha hakuna wa kukushusha. Kuna wakati unaweza ukaforce tu, ni ngoja nihonge honge hapa angalau mimi na mimi nipandishwe nifanye hivi. Nataka nikwambie umejipandisha mwenyewe, sio Mungu. Sema amina. Ipo siku utaporomoka. Sema amina. Ipo siku utafanyaje? Utaporomoka. Lakini kama Bwana akiruhusu kwa wakati mtimilifu, nataka nikwambie hakuna chochote kitakachorudisha nyuma. Mwache Mungu atimize mapenzi yake kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Mwache Mungu aruhusu mapenzi yako yatimie kwenye maisha yako. Yesu akasema hivi, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jifunze kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie makamilifu, na wala sio yale unayotaka wewe. Simama. Hebu naomba simama pale. Naomba waimbaji.